Hii mara umeshawahi kuniona mimi nikihudumu macho kwa macho?
Hapana.
Ongeza sauti tukusikie.
Hapana.
Kwa ni mara ya kwanza.
Ndio.
Amesema mara ya kwanza.
Amen.
Haleluya. Katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Muda huu nimekuja hapa. Nilichokiona, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Wewe una kitu kikubwa ndani, lakini ulichokuwa unasubiri ni kujua Mungu naanzia wapi.
Amen.
Nakosea?
Hapana.
Si ni mara ya kwanza hii naongea na wewe.
Ndio.
Okay. Nilijua tumeongea nje. Haleluya.
Amen.
I began, nikaanza kuona shetani alikuwa amepanga kuaibisha maeneo mawili. La kwanza afya yako, la pili uchumi wako. Sawa. Kwenye afya amekuwekea kitu ambacho alikuwa anajua hiki kikikutokea utaaibika. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Nilichokuwa nakiona ni kwamba ni kama vile this is dialysis, ni kama vile naona unasumbuka na mfumo wako wa mwili.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na ninapoongelea mfumo wa mwili naongelea eneo hili, this place. Umejaribu kutafuta suluhu hujapata. Unaweza ukaniambia shida yako ni nini eneo hili kwenye mfumo huu?
Fungus.
Okay. Sasa sikiliza, it's not just fungus. Najua. Sasa sio fungus tu. Kwa sababu right now changamoto nyingine iliyopo ni kwamba unajikuta hauwezi ukacontrol. Sawa, huwezi ukaucontrol mfumo wako. Kama ukiwa unaenda uani, haja ndogo. Nielezee. Haja ndogo kwako unaona ni kawaida, iko kawaida.
Hapana.
Nilipokuona, the first thing I saw. Sijui kama unakumbuka, mimi sio nakumbuka.
Amen.
I saw M. Unaitwa nani?
Musa Odas John.
In case hawajasikia. Unaitwa Musa, si ndio?
Musa Odas John.
Muda Odas John. And that's my name.
Yes, Papa.
Hilo ni jina langu pia. Kwa hiyo you are getting something. Pia kwenye uchumi pia wewe utakiwa na kazi ambayo inakuingizia mshahara unaielewa hii kazi. Lakini sasa tukiongea ni unafanya tu tuseme kazi ambayo sio kazi yako, ndio ulisema kama ni kama kibarua.
Ndio.
Sio unafanya kibarua.
Yeah.
Exactly.
Amen. Yes, Papa.
Kwa hiyo uchumi ni shida, si ndio?
Yeah.
There is no money, hamna hela ya kuongelea. Na hiyo kazi yenyewe umeipata ni neema tu, si ndio?
Ndio.
So today I'm going to pray for you. Nakuombea, alafu naenda kufanya kitu kwenye maisha yako. You are not going to. Ambacho nimekiona, kuna vitu vingine ambavyo nimekuambia wewe binafsi. Keep them. Roho Mtakatifu akawa ananiambia hivi, huyu kijana ni sababu, sijaongea kuhusu kuna watu watakuwa sababu ya familia yao kufanikiwa. Si nimeongea?
Amen.
Sasa huyu Mungu ndo anayemweka awe sababu ya baraka kuingia kwenye familia yao. Kwa sababu nilipokuwa namwangalia yeye ana maono.
Amen.
Kuna maono na kutamani. Maono yake sio anachokitamani. Anachokitamani afaulu,
Amen.
aende chuo. Lakini sio ndo maono yake aende akakae, akishafanikiwa akae kwenye ajira. Sio kama unaelewa. Na kama anadanganya mweke mic ana respond. Is it true?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hivi umemaliza form 4.
Form six.
Form 6 I mean. Ndio unasubiri matokeo.
Ndio.
Response.
Amen.
Sasa ambacho kinatokea ni hiki. Nilipokuwa namwangalia hapa, nikaanza kuona herufi S na F. Sawa? S na F.
Amen.
Jina lako ni nani?
Pesa.
Festo. Festo ina F na S. Si ndio? Ndio nilichokwambia hapo.
Ndio.
Sasa hilo jina nikaona kwamba kuna shida kwenye familia yake, kwenye sehemu ya elimu. Sio sehemu ambayo yeye atatokea. Kwa sababu sioni mtu aliyetokea kupitia hapo. Nikasema babako hajapita hapo. Na by now babako anafanya biashara.
Ndio.
He is in business.
Ndio.
Amejiajiri mwenyewe.
Ndio.
Amen.
Wewe huwezi ukatokea sehemu ambayo sio. Kwa sababu ninachokiona kwako ni business. Kufanya kitu cha kwako. Si kama unanielewa?
Ndio.
Ndio sehemu ambayo utatokea wewe.
Ndio.
Na nyuma una wadogo zako, si ndio?
Ndio. Wawili.
Wawili.
Ndio.
What you need to do, unachotakiwa kufanya. Kwa sababu nikikuangalia by now, nimeangalia in the Bible, nikaa namuona Yusufu. And na Yusufu promotion yake ilikuja kwa njia moja. Tunajua Yusufu alikuwa handsome, si ndio?
Look at him now. Au hatuoni? He's good.
Yes, Papa.
Ila promotion yake ilikuwa alivyoshinda one part. Sawa?
Yes, Papa.
Alivyoshinda mtego wa mke wa nani? Wa Potifa. Promotion yako kuna watu inabidi wakimbie. I don't know if they are friends, ni rafiki zako ama ni nini. Ila kuna mob inatakiwa uondoke, uingie, ubadilishe channel upya kabisa. Sikiliza, moyoni unataka pia kumtumikia Mungu.
Ndio.
Una msukumo wa kumtumikia Mungu.
Kweli kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Lakini sasa unahitaji kuwa na warafiki ambao ni watumishi. Nikisema watumishi sio Wakristo, wanaofanya kazi ya Mungu.
Amen.
Do you have them? Unao?
Ndio.
Wangapi?
Wachache.
Thank you. Mama yako sioni kama anaamini wewe ni mtumishi. Sioni. Sijasema amini, sioni kama anaamini.
Kweli.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Ndio utajua hii ni prophet.
Amen.
Sababu ninachokiongea
Makofi kwa Bwana Yesu.
na ajue kwamba kuna mtumishi yupo pale. Kwa sababu by now naye hana kazi, hana kazi.
Ndio.
Yupo ana kazi yote.
Nyumbani. Hapana.
Do it. Sasa Mungu ataanza kufanya kitu kipya kupitia wewe, kwa sababu si kama unanielewa. Kwa sasa hivi tunapozungumza, Mungu anaenda kugusa maisha ya nani?
Amen.
Ya mama yako.
Amen.
Lakini katika huko kugusa anaanza na nani? Wewe. Kwa by now utaanza kujikuta Mungu ataanza kuweka kitu kipya kwenye roho yako. Utajikuta unaanza kupenda mambo ya Mungu.
Amen.
Utajikuta maswali kuhusu Mungu yanaanza kuja kwa level tofauti.
Amen.
Acha zamani, sasa hizi kuna vitu unaanza kujiuliza, hivi hiki kinaendaje? Hichi kinafanyaje? Sijui unanisikia?
Amen.
Alafu kikubwa zaidi, Mungu anaenda kugusa uchumi wako. That is the biggest. Mungu atakuinulia mtu ambaye atakusaidia upate mtaji.
Amen.
Do you hear me?
Amen.
Upate mtaji. You know what it is?
Makofi kwa Prophet.
Na hii naongea haivuki. Let me give you, nikupe muda. If it, kama itatokea, I'm not a prophet. Mimi sio nabii.
Amen.
Haivuki mwezi wa 9. Sawa? Haivuki mwezi wa 9. Yaani kutokea sasa hivi.
Amen.
Una miaka mingapi sasa hivi?
21.
21. Ndio umefunga?
Eh?
Umefunga sasa hivi?
Ndio, leo ni siku yangu ya kuzaliwa leo.
I don't know if you are getting this.
Amen.
Uliniambia lini birthday yako?